Online TV.
Tunaomba uliangalie kwa jicho pana sana na kwa huruma, jicho lako la huruma nzito. Tunaomba mheshimiwa, turudishiwe kijiji chetu na uendeleze kufuata kauli aliyotamka Mheshimiwa mtukufu Rais John Pombe Magufuli. Nazungumza kwa huzuni sana kwa sababu vijana wake hapa sasa tunashindwa kusomesha, mali zote wameangamiza, tunashindwa kufanya miradi yoyote, mabonde ambayo tunataka kuzalishaji. Maagizo yako mama unasema kwamba ni nguvu kazi, tuzalishe, tuipe chakula yetu ya Tanzania, tuipe heshima. Mabonde haya yote tuliko nazalisha yote yamezuiwa, yamewekwa hifadhi, tumebakiwa na barabara tu. Kwa hiyo mama Malkia, Mheshimiwa mtukufu Mama Samia, nakupa heshima kubwa sana kama Chifu Mfunda. Tunaomba utusikilize hiki kilio, turudishiwe haki yetu kama tulivyoiomba. Kutokana na changamoto tulizopata hapa baada ya kumlilia mheshimiwa na kutupa kijiji hiki, kinachoendelea sasa hiki kijiji sisi maarufu, kwa mfano kama mimi chifu nilioko, nimelimbikiziwa kesi nyingi kuonekana mimi ndio nilibeba watu wengi na ndio ninayesababisha kwamba kijiji hiki kiendelee wakati wao wanataka kuendeleza mambo yao. Kitu hiki hapa kusababisha ni kunipa kesi za dabo dabo. Kesi ya kwanza kama nilivyosema, nataka kupindua watu vipinzani. Kesi ya pili kuteketeza mali na kufanya nini na kunilimbikizia kesi ya kwamba mimi ni jangili, na kunifungulia kesi tangu 2017 mpaka leo, kesi ambayo hazina ushahidi wala chochote mpaka sasa.
Tukiuliza kwamba hifadhi hii toka lini? Kwa wakati watu tumekaa humu, tumerudi humu, hakuna cha hifadhi ya Mbarang'andu hatujaisikia, ambapo ipo mbali, lakini ufafanuzi wanaeleza haupo. Tukaeleza kwamba kama ni hifadhi ya Mbarang'andu, sisi Rutukila Hobayali ndio nini tumeweka msitu wa asili, na wakati huu hifadhi hiyo ya Rutukila imetiliwa saini na mkuu wa mkoa, afisa wa mali asili wilaya, mkoa, mpaka taifa, cheti tunayo Rutukila. Sasa na Mtumbo imeendaje? Kama Kitande imeendaje? Majibu hamna. Kwa hivi toka hapo ndio bado tunanyanyasika na hilo mpaka sasa tunanyanyasika, hata kusema kwamba hii hapa ni nini usoroba. Mama mheshimiwa atusaidie, atuokoe. Kama ni mama anajua uzazi, anajua uchungu wa mtoto, najua atusikilize, atuweke kwenye amani kama alivyotuweka Magufuli mawazo yake, na sisi tunaomba mama atusaidie.
Kijiji changu kwa kweli, pamoja na kwamba maisha tunayoishi ambayo yako vizuri, lakini pia kuna changamoto. Pamoja na maisha kwa kijiji, changamoto ambazo zipo ni swala la ushoroba. Na swala la ushoroba, kama mwenyekiti wa kijiji na wananchi wa kijiji cha Ndelenyuma, tunashangaa sana kwamba hili jambo wanatumia nguvu, wamekuja tu kwenye maeneo yetu na kuanza kupiga watu tena usiku wa manane, hasa kuanzia mwezi wa tatu mwaka jana vurugu zilipokuwa nyingi zaidi, japo hata wakulima waliwahi kuzungumza na hilo jambo. Lakini sisi wananchi tunashangaa kwa sababu watu tumezaliwa humo, tupo humo, hatujawahi sikia swala la ushoroba, hatujawahi sikia jambo lolote. Na pia tunashangaa katika maeneo hayo kwamba kuna eneo la mwekezaji, mwekezaji yuko pale, lakini wanasema leo ni njia ya wanyama. Lakini sisi kama wananchi tunashindwa kuelewa kwamba hili jambo limetokea wapi, na tumewaomba mara nyingi kwamba waje watupe ufafanuzi kwamba hili jambo linaanzia wapi na lina faida gani na kwa nini liko hivyo, lakini hatujapata majibu yoyote. Mimi kama mwenyekiti ninachokifahamu, huyu Chifu Mfunda kwa jina anaitwa Felix Lucas Gausi au kwa jina maarufu Mzee Majungu, ni mtu ambaye alikuwa anaishi eneo fulani anaitwa Mbunde, ambaye alipo ndani ya kijiji cha Ndelenyuma, na wakati huo kilikuwa kijiji cha Lutukila. Lakini naye pia alipata athari, na sio peke yake tu. Mwaka 2017 alipata athari kubwa. Maliasili walifika nyumbani kwake kumbomolea nyumba zake, kuharibu matrekta yake, kuharibu mazao aliyokuwa nayo na vitu vingi ambavyo alikuwa navyo. Na pia alifunguliwa kesi yeye pamoja na mke wake, kesi ambayo mpaka sasa kama mwenyekiti nafahamu hajaisha, kwamba yeye alikuwa na nyara za serikali, lakini pia Ile kesi kila anapokwenda mahakamani wanasema ushahidi haupo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji pale naendelea kushangaa kama hiki kitu walimshika na nyaya za serikali, kwani zisionyeshe mahakamani?